Magazeti kwa siku nzuri kabisa ya Jumapili ya Juni 4, 2017 ambapo tunakutana tena hapa katika kuangalia habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania, na kwa siku ya leo tuko na magazeti ya Hard News peke yake ambapo kuna habari nyingi tu ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi. Karibuni sana, jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja kwa siku ya leo nikianza na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inasema Ben Saanane aibuka, simu yake yazua taharuki kwenye mitandao ya kijamii, familia yatoa neno. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima, anasema wakati hofu ikitanda kwamba huenda mwanasiasa kijana Ben Saanane ameuawa, simu yake imeibuka na kutumika kwenye mitandao ya kijamii. Tanzania Daima Jumapili limebaini. Ben ambaye alikuwa msaidizi binafsi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alipotea katika mazingira ya kutatanisha tangu Novemba mwaka jana na hadi leo hajulikani alipo, huku familia yake na baadhi ya viongozi wanachama wa Chadema wakihofia kwamba huenda ameuawa. Hata hivyo, jana katika hali ya kushangaza, namba ya simu ya Beni iliibua taharuki kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii nchini. Beni kupitia simu yake ya mkononi jana alionekana akijitoa kwenye makundi yote ya WhatsApp. Tukio hilo la Beni kujiondoa kulefti kwenye makundi zaidi ya matatu lilitokea jana majira saa 3 asubuhi na kuibua mijadala, kwani miezi minane imepita tangu alipotoweka katika mazingira ya kutatanisha. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini pia kuna habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Tanzania Daima zinazosema uwanja wa Mashujaa wazuia kuagwa kwa Ndesamburo, jeneza lake laagizwa kutoka Nairobi. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Pia JPM aibua mjadala mwingine ACT Wazalendo, amteua Anna Mghwira kuwa RC kama alivyofanya kwa Kitila. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini pia Bavicha walaani John Mnyika kudhalilishwa ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Kesi yasema waliopitisha mikataba mibovu wauawe. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema Lwandamina asema hatutodharau SportPesa Cup. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe kwa siku ya Jumapili pia kwa siku ya leo tukiangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mtifuano mkuagwa kwa Ndesamburo, manispaa Moshi yaagiza agwe kwengine sio kwenye uwanja wa Mashujaa, Gambo ahusishwa, kina Mbowe Lema wawaka. Na habari hii inapatikana katika ukurasa 3 ambayo inasema ni mtifuano wakati mwili wa aliyewahi kuwa mbunge wa Moshi mjini na pia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Kilimanjaro Philemon Ndesamburo ukitarajiwa kuzikwa kesho kutwa mjini Moshi, kumeibuka mvutano mkali kuhusiana na shughuli ya kumuaga iliyopangwa kufanyika kesho. Awali Ndesamburo ambaye alifariki dunia Jumatano baada ya kuugua ghafla maradhi ya moyo alitarajiwa kuagwa na maelfu ya wananchi na viongozi mbalimbali kwenye viwanja vya Mashujaa mjini Moshi kesho. Hata hivyo, manispaa ya Moshi kupitia kwa mkurugenzi wake ambaye ndiye alikuwa imeruhusu shughuli hiyo aliwaandikia barua waandaaji wa shughuli hiyo jana na kuwataka wasimwage Ndesamburo kwenye viwanja vya Mashujaa bali wahamishe shughuli hiyo kwenye uwanja wa Majengo. Agizo hilo ndilo lililoibua mvutano mkali baina ya manispaa na waandaaji ambao ni pamoja na viongozi wa Chadema. Habari hii unaweza kuendelea kwa undani zaidi kuisoma kwa kupata nakala yako ya gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine kubwa kabisa inasema JPM amtega IGP Sirro, ambapo anasema Rais John Magufuli amemtaka mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro ahakikishe anakomesha uhalifu, ujambazi, mauaji dhidi ya raia na dawa za kulevya. Taarifa iliyotolewa juzi jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa ilieleza kuwa agizo hilo lilitolewa wakati rais akizungumza na makamanda wakuu kutoka makao makuu ya polisi na makamanda wa mikoa wakati wa mkutano wao uliofanyika bwalo la maofisa ya polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam. Wengine waliokuwepo ni makamanda wa vikosi vya Tanzania bara na Zanzibar na viongozi wote wakuu wa polisi wa mkoa wa Dar es Salaam. Habari hii unaweza pia kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Tukimalizana habari nyingine nasema bunge kikaangoni mikataba madini, ambapo wakati serikali ikiunda kamati ya kufuatilia kwa undani mchango wa dhahabu makinikia unaosafirishwa kwenda kuchenjuliwa ughaibuni, bunge limetupiwa lawama likidaiwa kuwa chanzo cha kuwepo kwa sheria tata zinazosababisha taifa kunyonywa katika rasilimali zake zikiwemo za madini.
Lawama hizo zinaelekezwa kwenye chombo hicho wakati huu ambapo kumekuwa na majibizano makali kuhusiana na usafirishaji wa mchanga wa dhahabu ughaibuni. Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema Mghwira RC Kilimanjaro, Rais Magufuli amteua mwenyekiti wa ACT Wazalendo kwa RC mpya. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia Babu Nembo aagwa, hatimaye mwili wa mzee Ngosha umeagwa kwa heshima zote. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Pia kuna habari ya michezo inayosema Msuva kuvuna bilioni 1.6 Misri, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi pia tukilitazama kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mvurugano aibuka Moshi, kuagwa kwa Ndesamburo. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini pia JPM azidi kukipangua chama cha Zitto, ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Rufiji Kibiti wamtaka IGP Sirro awaone wazee, ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia mchanga wazua kizaazaa bungeni, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini Spika Ndugai ahamishia vita madini kwenye Tanzanite, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Ndege kubwa kuliko zote duniani yakamilika, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Asilimia 80 ya klabu za ligi bara ni batili, ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 36. Polisi wamkamata Ole Ngurumwa, wanaharakati walilia achiwe, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 6. Lakini pia kupanda na kushuka kwa dikteta Noriega, ni habari zote hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti hili la Mwananchi, ndio unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo pia limeandika sakata mchanga wa dhahabu, wabunge wasema mikataba yote iletwe bungeni, watakaohusika na mikataba mibovu wachukuliwe hatua kali. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 2. Walimu wa Toro kutimuliwa kazi ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema Mghwira rasi mpya Kilimanjaro, Kaniki awa balozi. Habari hizi zimeandikwa na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Mzalendo limeandika mapandikizi mamluki marufuku CCM, viongozi imara ndio wenye nafasi, ndio watakaoleta ushindi mwaka 2020. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa pili. Lakini pia waajiri wasiowasilisha michango kukiona, sema Samia, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa pili. Lakini pia JPM amteua Anna Mghwira wa ACT Wazalendo, waziri mkuu agiza Kilosa walipwe Gairo milioni 210. Ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mzalendo. Tukiangalia katika kurasa za nyuma mwa magazeti haya kwa siku ya leo, kuna habari za michezo zinazosema Ngasa kurudi Yanga, ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Mzalendo. Lakini pia Riyad Mahrez amkuna Wenger, ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mzalendo. Gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa nyuma habari za michezo zinasema Yanga yahofia Tusker, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia Simba kujenga kikosi imara msimu ujao, RT kufanya maamuzi magumu, lakini pia Chabata kutumia maji maji selebuka, ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa nyuma ambazo ni habari za michezo zinasema asilimia 80 ya klabu za ligi kuu bara batili. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia Yanga dhaifu kushiriki SportPesa, ni habari nyingine hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwananchi. Nipashe pia tukiliangalia katika ukurasa wa nyuma habari za michezo zinasema Msuva kuvuna bilioni 1.6 Misri, Zamalek yamwekea mkataba miaka 4 mezani, Yanga asugua kichwa ikitaka. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa huu wa nyuma. Simba yasema ripoti ya Umoja itaamua, ni habari nyingine hiyo pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Tanzania Daima sauti yatu katika ukurasa wa nyuma habari za michezo zinasema Yanga Sport Club hatutadharau SportPesa Super Cup, Vimane kupambana ufunguzi kesho. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa nyuma. Lakini pia MMJKT anga finali CDF Cup leo, ni habari hiyo pia nyingine pia ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima. Na kwa siku ya leo tumefika tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com, lakini endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia kwa kutosahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia. Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. Bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemuona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.